Imekupendeza niwe mtumishi wako, nisimamie e Bwana, uniongoze e Bwana, ili niyatamke haya, mataifa wasikie na wakuamini wewe. Nisimamie e Bwana, uniongoze e Bwana, ili niyatamke haya, mataifa wasikie na wakuamini wewe. Hivi mimi ni nani na nyumba yangu ni nini, hata uniite na kunileta hapa mbele ya madhabahu yako?
Moja kwa moja, tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Habari za Kigoma?
Ni nzuri.
Safi kabisa. Kigoma wanasemaje?
Ah, hawajambo.
Mtazamaji, huyu ndio mgeni wetu kwa siku ya leo, basi tuweze kumfahamu kwa majina yake. Karibu.
Jina langu ni Felician Sekesha kutoka Jimbo Katoliki Kigoma.
Na umeambatana na?
Na nimeambatana na kijana wangu, mwanangu Mwalimu Ponsian Ngarama.
Oh, naye kumbe ni mwalimu?
Ni mwalimu by profession.
By profession, nikaa najua mwalimu wa muziki mtakatifu.
Hapana.
Aha. Karibu sana katika Sauti Live.
Asante sana.
Haya, mtazamaji, tazama ilivyo vyema na kupendeza, watu wanaendelea kufanya kazi ya Mungu kupitia utume huu wa uimbaji. Basi tukufahamu Mwalimu Sekesha, walau ulianza lini kutunga?
Kutunga kama kutunga nimeanza muda mrefu. Naweza nikasema nimeanza miaka ya 80. Lakini katika hiki ninachokuja kukitoa ni album, ni volume ya kwanza.
Ni volume Toka mwaka 1980.
Ni album ya kwanza. Ndiyo.
Hii ndio ya kwanza.
Ndio ya kwanza.
Kwa nini, mbona ni muda mrefu sana eh? Ilikuwaje?
Ya, wakati huo nilikuwa ni kwa ajili ya kanisa, lakini bado hata mazingira yalikuwa hayajaniweka tayari, lakini nafikiri yote ni mipango ya Mungu, alikuwa bado hajaridhia. Asante.
Toka mwaka 1980 mpaka sasa umefanikiwa kutunga nyimbo ngapi?
Aisee, swali gumu, yani ni nyimbo nyingi, niseme kwa kifupi. Ni nyimbo nyingi nyingi mno kiasi ambacho siwezi kujua idadi yake.
Unakumbuka wimbo wako wa kwanza kutunga?
Ya, ninakumbuka wimbo wa kwanza kutunga, nilikuwa ninafanya maadhimisho, parokia yangu ilikuwa inafanya maadhimisho ya jubilei ya miaka 50. Ilikuwa ni Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote.
Ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 1983.
Mr. Sekesha, tunaona uko na changamoto ya macho.
Ndio.
Unawezaje kuandika hizo nyimbo?
Ya. Swali zuri. Ya, kuandika kama kuandika kiasi fulani, mimi mziki na uchora kichwani.
Wow.
Na utunga na kuweka vile virungu vyote vinakuwa viko kichwani. Thamani zote za mziki zinakuwa kichwani. Then ninafundisha, nikishaeleweka basi na mwalimu ambaye anaweza akachora pamoja, ambaye ana uwezo wa kuchora, basi ninamshirikisha kitu hicho, halafu nampa maelekezo anauchora. Mimi kama mimi siwezi kuweka kwenye karatasi.
Toka lini ulipata changamoto ya macho?
Ningali mtoto mdogo, kati ya miaka 5.
Wow.
Na mtazamaji, tunaona ni jinsi gani Mungu alivyo mwema, Mungu alivyo mwaminifu. Pamoja na changamoto alionayo ya macho, Mzee Sekesha bado yeye ni mtunzi na anakwambia anachola mziki kichwani kabisa. Kwa hiyo mimi na wewe ni chachu sasa, tuone chachu kwa Mzee Sekesha. Kwa nini? Una uwezo wa kufanya vitu vikubwa, una uwezo wa kumwimbia Mungu, lakini unatafuta tu sababu, unakwepesha. Mzee Sekesha yeye anasonga mbele, anakwambia ana nyimbo nyingi sana. Kama una lolote la kumuuliza kupitia 060767 303038 ndio nambari yetu ya ujumbe mfupi. Lakini kwa wewe ambaye unaendelea kutuma matoleo yako kupitia nambari yetu ya Tigo Pesa 078421, hii ni M-Pesa mtazamaji, kumradhi, ni 07 na 0748219999 M-Pesa. Narudia tena ni 0748219999 na jina litatoka Tumaini Media. Nambari yetu ya Tigo Pesa ni 0658444216 na jina litatoka hilo hilo Tumaini Media. Mzee Sekesha, umeanza muziki miaka ya 80 huko.
Naam. Ndiyo.
Unaonaje watunzi wa zamani na watunzi wa sasa?
Kipindi hicho wakati nani nilikuwa bado sijaweza kufanya comparison kwamba nani na nani anafanya nini. Kifupi nilikuwa najua mziki wangu tu. Nilikuwa sijajua mziki wa wengine, kwa sababu kipindi hicho media hazikuwepo kiasi cha kutosha.
Ndio.
Kwa hiyo lakini watunzi wa zamani na watunzi wa sasa, naweza nikasema watunzi wa zamani sijui walikuwa wanafanya mziki wao ulikuwa unakaa, thamani yake inakaa yani Kwa muda mrefu.
kwa muda mrefu.
Ehe.
Kwa nini thamani ya sasa ya muziki kwa watunzi inapotea kwa muda mfupi tofauti na watunzi wa zamani?
Ni muda gani tunaandaa kitu hicho?
Okay.
Yaani unajikuta wakati mwingine tunaurahisisha, tuna kiasi kama uzembe fulani hivi, hatutaki kuhangaika. Unapanga mziki haraka haraka, unafundisha, unatoka haraka haraka. Sasa unapokitayarisha kwa haraka haraka, basi kuna utaalamu mwingine hata hutaki kuhangaika. Na kadiri unavyoutunga kwa haraka ndivyo utakavyoyeyuka haraka.
Kwa hiyo Mzee Sekesha, unataka kuniambia watunzi wa sasa hivi wanatunga kwa haraka haraka?
Ya, kwa sababu sasa hivi kuna kitu kinakuja kama mashindano.
Okay.
Ehe, yani mtu katoa kitu, na hasa hiki kitu ambacho sasa hivi tumeingia sasa hivi tuko kwenye digital kidogo.
Digital.
Kwa hiyo unajikuta kwamba mtu anatoa mziki leo na anaingia YouTube, unatoka na unaingia kwenye YouTube basi kwa haraka, yani kwa mwezi anaweza kutunga nyimbo tatu.
Kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Wakati miaka ya 80 huko kwa mwezi ulikuwa unatunga nyimbo ngapi?
Wimbo mmoja umesha utunga, lakini baadaye ukiupitia unajikuta umeharibu, unaurudia tena. Na ndio maana kwa mfano kama watunzi kama akina Profesa Mgando wakati huo walikuwa wanatunga nyimbo, baadaye anajikuta kwamba hapa nilikosea kitu fulani.
Okay.
Anarekebisha. Kwa hiyo walikuwa wako makini mno.
Haya, Mzee Sekesha, tuje sasa katika albamu yako mpya hiyo ambayo umefanya na kwaya ya Marafiki wa Yesu Kigoma mjini.
Ndio. Ndio.
Hebu tuifahamu walau kwa undani albamu ya Marafiki. Albamu yako mpya, yani project yako mpya ambayo umefanya na kwaya ya Marafiki wa Yesu wa Kigoma mjini.
Ndio.
Tuifahamu.
Ya, albamu hiyo ina nyimbo 10 na ina jina Maombi ya Watanzania. Ambapo ndani munda katika nyimbo hizo 10 na hasa huu wimbo wa Maombi ya Watanzania. Baada ya kuona jinsi ambavyo Watanzania tunavyokuwa katika vipindi mbalimbali vya mpito, na hasa tunapofikia kipindi cha uchaguzi,
Ndio.
kama vile Mungu anataka kupokonywa madaraka, kwa maana kwamba kila mtu huiona Tanzania ni ya kwake.
Na hufikiri kwamba Tanzania wakimpa Tanzania ataifinyanga jinsi anavyotaka. Ndipo nikatoa ujumbe kwamba maombi ya Watanzania tuombe wakati wote. Aendelee kutufunika chini ya mbawa zake. Ili wakati mwingine siasa zinaweza zikatutawanya.
Ndio.
Tusije kutawanyika. Tuwe tumlinde mama yetu Tanzania. Ndio ilikuwa lengo kubwa la wimbo huo, la maombi ya Watanzania.
Ambao umebeba jina la album.
Ndio umebeba jina la album.
Kwaya ya Marafiki wa Yesu Kigoma Mjini.
Ndio.
Kwa nini umeamua kufanya na kwaya hii?
Kwanza hii sio kwaya ambayo ina exist kwamba ipo. Baada ya kuona kwamba Mungu amenijalia kama nilivyoeleza kwamba kwa muda mrefu nilikuwa natunga nyimbo. Lakini nyimbo zangu zilikuwa hazijasambaa, hakuna watu wengine walikuwa wanazijua. Nikaomba ruhusa kwamba hebu nitunge nyimbo zangu mwenyewe, alafu nizifundishe, niingie nazo studio. Halafu katika kufanya hivyo nisingeweza kuchukua kwaya ya kanisa nikaifanya halafu nikakusanya mapato yake kwa ajili ya kunisaidia kwenye mapato yangu. Paroko aliniruhusu kutafuta wanakwaya ambao ni marafiki zangu, nikafanya hivyo. Sikuwa na mtaji, nikatafuta mtaji kwa waamini mbalimbali na watu wenye mapenzi mema. Nikapata huo mtaji, nikaanzisha, tukaanza mazoezi mpaka tukaingia studio. Ndipo nikapata wazo sasa niwape kwamba niandike vipi kwamba hii ni kwaya gani.
Ndio.
Ndio nikapata kwamba hao wote walionisaidia ni marafiki zangu. Nikajiuliza kwa nini ni marafiki zangu? Kasema kwamba hawa ni marafiki zangu kwa sababu wamekuwa marafiki wa Yesu.
Ndio.
Kwa hiyo nikapenda na nikaomba kwa baba paroko kwamba naomba hiki kikundi hiki nikiita kwamba ni marafiki wa Yesu. Lakini hawa walioimba sio pekee wanaoitwa marafiki wa Yesu, wote hata wale watakaonunua wanaitwa humo humo ni kikundi cha marafiki wa Yesu.
Okay. Na lengo hasa la hii album ni nini?
Lengo hiyo ya album kikubwa ni hicho cha kuinjilisha, lakini cha pili ni kukusanya mapato, kwa sababu mimi hivi Kigoma wananiita mimi ni mwalimu.
Ndio.
Lakini ni mwalimu ambaye sina ajira iliyo rasmi.
Ndio.
Sasa ili walau nisije kupotea njia, nikaona kwamba walau niwe na project ya kujiendeleza. Kwa hiyo nikawa nimeomba kwamba mapato yatakayopatikana yasaidie kupunguza baadhi ya changamoto ninazokuwa nazo katika maisha.
Okay. Na mtazamaji, ni Mwalimu Sekesha kutoka Jimbo Katoliki la Kigoma. Labda tumalizie, utuambie albamu yako inapatikana wapi hapa Dar es Salaam, maana tayari Kigoma ipo, umekuja Dar, pengine na mikoa mingine, wakitaka kupata albamu yako wanaipataje?
Ya, hii album sasa hivi hata nikitoka sasa hivi itapatikana kwa watu wawili hapa mjini Dar es Salaam. Wa kwanza ni kwa mwanangu Mwalimu Ponsian Ngarama, ambaye pengine anaweza akataja namba yake.
Yeah, namba yangu ni 0756 09 16 00. Hiyo namba ya Voda.
Rudia tena.
0756 09 16 00.
Mtazamaji, ni namba kwa ajili ya kupata, ni flash ama DVD unayo?
Ni flash na DVD.
Ambayo inapatikana kwa kiasi gani?
Flash inapatikana kwa shilingi 20,000, DVD inapatikana kwa shilingi 5,000.
Ikiwa na nyimbo ngapi?
Ina nyimbo 10.
Nyimbo 10.
Halafu kuna mwingine ambaye hii kwa itakuwa inapatikana kwa mwenyekiti wa kwaya ya kwaya Mtakatifu Cecilia wa parokia ya Bikira Maria Malkia wa Malaika, parokia ya Kongowe, ambaye anaitwa Joseph Machagata.
Joseph Machagata.
Hebu soma namba yake.
Soma namba yake, namba yake Joseph Masagata. Wakati anaendelea kuitafuta namba yake, basi naendelee kusoma ujumbe. Anasema hongera sana mzee Sekesha, Mwenyezi Mungu akubariki sana na akupe umri mrefu.
Amen.
Asante, hajatuambia ni nani wala anatokea wapi. Huyu anasema hongera dada, umependeza na mzee Sekesha, Mungu ambariki amtunze sana. Anaitwa John.
Amen.
Asante sana John. Huyu anasema asante sana Tumaini TV, mnatupa vitu ambavyo tunavitamani. Anaitwa Ferista kutoka Tabora. Asante sana Ferista. Tusomee namba.
Ya, namba ya Joseph ni namba ya Tigo ambayo ni 0710882262.
Rudia tena.
0710882262. Namba ya Tigo.
Haya, hiyo ndio namba mtazamaji, kama utahitaji DVD ama flash, zitapatikana kupitia namba hiyo kwa hapa Dar es Salaam.
Flash, yes.
Lakini vipi kwa wengine ambao wako nje ya Dar es Salaam, ukiachana na wale ndugu zetu wa Kigoma?
Ya, bado sehemu nyingine sijaweza kufungua nani matawi hayo, lakini niko kwenye mchakato.
Uko kwenye mchakato.
Ndio.
Sasa mzee Felician, tukielekea ukingoni, una wito gani kwa watunzi wa muziki mtakatifu nchini?
Ya watunzi wa muziki mtakatifu, tujitahidi kuutambua kama ni muziki mtakatifu. Otherwise tunaweza tukashitukia tumeufanya mziki wa kawaida, lakini ule ni mziki mtakatifu. Kama ni mziki mtakatifu, basi na sisi tujitahidi kuishi kitakatifu, kwa sababu sisi ni mziki wetu mtakatifu, utuongoze kutupeleka kwenye utakatifu na ukamilifu wake.
Amina. Haya, nisome ujumbe wa mwisho. Anasema hakika Mungu ni mwema, amedhihirisha ukuu wake kupitia mzee Sekesha. Pamoja na changamoto ya macho alionayo, bado kazi ya Mungu inasonga mbele. Mungu akulinde mzee Sekesha. Yeye ni Amos Matthew kutoka Sengerema, jimbo la Geita.
Amina.
Na mtazamaji, basi tuendelee kuiga mfano kwa mzee Sekesha hapa, tuendelee kumtukuza Mungu katika hali yoyote ile, ukuu wa Mungu ukadhihirike mahali popote katika hali yoyote. Shukrani sana mzee Sekesha. Karibu tena katika studio zetu za Tumaini TV.
Asante sana.
Naomba uwasalimie ndugu zako wa Kigoma kwa lugha ya kwenu kule.
Abikigoma mwidiwe na mwakeye. Basi imani wafashe.
Amina. Sasa usituambie ina maana gani hiyo kwa sisi ambao sio wa kule Kigoma.
Aha.
Ehe.
Yale hapa nimewasalimu kwa salamu za asubuhi na jioni.
Ehe.
Lakini vile vile nikawaombea kwamba Mungu awasaidie.
Uliniona toka mbali.
Kwake Mungu, kwake Mungu, tazama mimi kanijalia karama ya